Hello and welcome to episode 26 of the Mufasa Podcast. Kwa majina kamili ni Denzel Maina na our African proverb of today comes from the Coast Swahili. Wanasema mbiu ya mgambo ikilia, definitely kuna jambo. Na ukituona kwa hii kiti, ukituona on your screen, you know we've cooked something for you. And this time, hata award inajiongelelea. We have a super senator in the building. Senator ambaye ameachieve na sisi tunamchocha, mnaweza ona amepewa an award for his outstanding contribution in legislation, in representation and in oversight. We have the amazing senator, young senator from Migori County mwenyewe, Senator Eddy Oketch. Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Senator Eddy, kuna kitu imenishtua. Nimepata the earliest traces kwa za Vihiga on the global attention, it goes back to the 16th century and UNESCO approves that. Wameweka muhuri. Vihiga was there in the 16th century.
Yes.
Huko kulikuwa kunaendeleaje huko labda?
No, Migori, you mean Migori.
Oh, Migori, yes. Migori, yes.
So Migori County tuko na kitu inaitwa Thimlich Ohinga. Thimlich Ohinga ni homestead ya wazee wetu wa zamani sana. I think kwamba in Kenya it will be the oldest homestead you can ever find around. Vile wazee walikuwa wanaishi kitambo, mababu zetu, mababu za mababu zetu walikuwa wanaishi kitambo, how their homestead used to be.
Yeah. Hey, ni miaka mingi.
Utapata hata fencing yao walikuwa wanafanya na green fence ama na unajua wire ama nini.
Waya.
Walikuwa wametengeneza hizo mafence tu na mawe tu, na kina ni mawe wewe huwezi panda.
Mawe tu. Sasa hii haiwezekani.
It's like a fortress where hata bigger than Fort Jesus.
Wa?
Ukiingia huko it's almost like a number of them ndani ya hiyo Ohinga. Ohinga is basically like the fence.
The fence, eh?
Alafu kuna artifacts za kitambo sana, watu walikuwa vile watu walikuwa wanaishi huko. Utapata how the homestead was being organized at that time. Vitu kama the first wife, second wife, third wife and fourth wife, wife's homes, the concept ya culture wakati huo, and it's mostly inaangazia mambo za Wajaka.
Yeah. Wala.
So utapata it's more of a Luo heritage, how the Luos used to live in the I think UNESCO also honored it as one of the biggest cultural sites.
Okay. Site, yeah.
So it's protected by the UN basically.
I say, yeah.
But that's the very, very little to talk about Migori. Migori kuna vitu mingi sana za ongelea.
Kabisa. Ehe.
Hiyo ni moja yao.
Nasikia magoro mko nazo gold.
Na ukipenda gold, Migori I think has got the highest gold deposit in the country right now.
Ehe.
And I discovery bado zinakuja.
Bado zinaongezeka.
So yeah, kuna matowns ndogo ndogo zimeanza purely from gold.
Gold tupu.
Imeanza as a gold site, mining town, na ikagrow as a mining town.
It's a mining town.
Ukienda pale panaitwa Macalder, watu walikuwa na mine copper hapo, wazungu. It grew up to a gold town. There's a place called Masara in Suna West, the same. Kuna Osiri Matanda bordering Suna West na Nyatike, but mostly iko Nyatike. Ni the same. Saizi kuna deposit kubwa sana zimetokea Kehancha. Pengine ushasikia Kehancha in Kuria district.
Kia, yeah.
Sasa kuna gold hapo. In Uriri constituency saizi pia gold imekuwa discovered in a central, in a west, both west, West Kanyamkago and Central Kanyamkago kuna gold.
Uriri. Deposits zimepatikana.
Ukienda pale tunaita Rongo. Hapo sasa ni wazimu pale, kwa sababu pale sasa unapata kitu tunaita alluvial gold. Ni gold iko hapa juu, hafai kuimine.
Alluvial gold. Hapo juu.
Ushaona video zingine zikitrend ambao watu walikuwa wanaingia hapo, gold inaosha tu, inakimbia tu.
Naiosha.
So shida imekuwa kubwa ni kwamba gava, both local gava na national gava, hawaja invest strongly kufanya kitu tunaita geospatial mapping.
Yeah. Just
Geospatial mapping ni unaangazia where are these deposits and what infrastructure utataka ili uingie vizuri bila kuwa na shida za kuumiza wasee.
kutoka juu.
Alafu ukishaangalia vizuri, so then unaweza guide watu kwa sababu locals ndio wako hapo wanafanya artisanal mining.
How to enter. Pate hiyo vein.
Ila hakuna technology, hakuna knowledge. So ukishaangazia hiyo, then the next thing you'll have to do is now invest mostly on local community kupata technical know-how ya kumine hiyo gold, uweke structure ya prices na uweke structure ya market. Hiyo ndio imebaki.
Sasa nilicheki Botswana wako na one of the largest diamond reserves.
Yes.
Sahii wana hadi wako na hii kitu inaitwa Diamond Park. They are teaching the locals how to cut the diamonds themselves.
Yes. Yes. That's true.
And probably Migori ni kitu tunaendelea kucheki.
It depends on the leaders. Unajua everything starts and falls on leadership. And unajua ubaya vijana siku hizi tumechukulia leadership ni kama mzaa. Ni kwa, and there's nothing against comedy. But ni kwa tu mtu wa mzaa mzaa comedy hivi kidogo kidogo, popularity context. Unasikia mtu ashakuwa anakuwa leader without the understanding and technical know-how our society should be able to run. Because the reason why unapata party kama Botswana kuna hizo maparks is because leadership decisions zinakuwa married to development decision. For instance, ukienda chuo, chuo kikuu ama hata high school ama primary, kuna countries right from the start hawafanyi mambo ya primary school based on tunaangalia syllabus ya US ama syllabus ya colonialists ambao walikuja hapa wakatuachia 844 hizo, hapana. Au wanaangalia economy yao, what is there in our economy, okay, that we can be able to produce in the best way ili tusaidie nao, to produce tujisaidie nayo, alafu tutume nje. Alafu ukienda shule they teach you how to go and exactly do that.
Yeah. So uko na skill fulani unique, eh.
Unanipata? Kama unatoka Migori na kuna a big chance ya hiyo gold kwenda juu, the first thing inafaa kuwa hiyo education system inafaa kufundisha wazee tuko na gold, ikufundisha kila kitu about that gold, the potential ambayo iko nayo in local, national and international market, alafu ikufundishe how can you be able to extract it, turn value into it, alafu where do you sell it.
Yeah. Ukweli. Afu unaona, Senator, kitu nimechekia hadi na gold juzi last week sijui imegonga $4,000 on hiyo ni kiasi, but still it retains a lot of value.
Hiyo ni kidogo, hiyo ni kidogo sana. Ukienda markets kama za nini, za Dubai, na sometimes also India ina affect prices za gold sana, inafikanga 6,000.
Wow.
Yeah.
Sahii gold hata imeshinda Bitcoin pesa walai.
Kabisa, but commodities will always be bigger than Bitcoin ama anything.
Yeah. Than Bitcoin.
Commodities inaenda kwanza, alafu naingia kwa tech, ninakuwa ya pili.
Sawa sawa. Sasa Senator, nataka tuingie local kidogo, turudi hapa Kenya kidogo, tuongee maneno ya national development kidogo. Sometime back kulikuwa na a meeting of minds between the then principals wa ODM na wa Kenya Kwanza wa UDA. Wakasign and the president kwa hiyo meeting ali set out a 4-point agenda yenye alisema labda kwake anataka hizi vitu ziangaliwe, and one of the reasons he put out is that he wanted Kenya to have a different democratic experience. Hata kabla tuendelee hapo, Senator, we are in a season of elections. TZ man wanafanya elections na pia ni nini, maybe ukigusia hapo as a leader, pia ujue ni kiongozi in the region. What do you think about the democratic experience right now across the East African region?
Unajua vile nilianza kucriticize ni kuambia kwamba our democratic experience ina lack the foundations ya democracy, kwa sababu the alternative ya democracy ni autocracy ama dictatorship.
Maana
Unaona? Sio anarchy necessarily, ni autocracy. Autocracy ni ile mtu akishapata power amepatiwa nguvu zote za kufanya chenye anataka.
Kufanya mambo.
Remember, mambo ya democracy, kama sasa ukiangalia kwa parliament unajiuliza mbona kwa parliament wanasemanga kuna left side na the right side, and the right side inakuanga na gava all the time, the left side inakuwa against gava ama against mambo za gava.
Yeah, the right side. Opposition. The gava. The ruling day.
Unajua ilitokea wapi?
Ilitokea wapi, boss?
Hii kitu ilitokea France, kwa sababu during France Revolution, what was France Revolution?
Yeah.
Revolution ya France ilikuwa against monarch, kwa sababu monarch alikuwa mtu ako na supreme power ya kumake all the decisions.
The monarchy, yes.
Ni debate tumesoma sana kwa vitabu juu ya hii mambo ya tunasemanga mambo ya democracy versus autocracy.
Yeah. Yeah.
Sasa vile ilikuwanga monarch, wale ile akina Napoleon vile walikuwa wanakuja kwa hii mambo ya ku deal away with the monarch, wali decide kwamba they wanted to do away with the monarch.
Ndio ilikuwa absolute monarchy.
Sasa walikuwa wanataka kutoa monarch, the reason ilikuwa how do you do away with this monarch ili tukuwe na democracy ambayo Socrates alikuwa anaongelea huko Athens.
Athens, yeah.
Wakasema tukate kichwa yake.
Off with the head.
Unanipata? Sasa hao wale watu wanasema tukate kichwa yake walikuwa watu wa on the left side, because this was a new order.
Left side.
Alafu wale watu walikuwa wanasema tusikate kichwa yake walikuwa the conservatives on the right side.
Walikuwa on the right side. Right side.
This is how the concept came about. Sasa kwenda deep into the history, but unasoma the two revolutions where zilikuja to do away with the monarch.
You know, guillotine.
There is advantage and disadvantages.
For sure.
Monarch ama the dictatorship ama autocracy, mtu ataamka leo na aseme naenda kufanya hii kitu na aifanye.
And it's slow.
Unanipata? Na inaweza kuwa kitu mbaya ama kitu mzuri, lakini the thing is it will be done.
Yeah.
Ndio maana unaona vijana wengine saa hizi across the continent wana celebrate huyu jamaa wa Burkina Faso.
Yes, Traore.
Basically he's a dictator kwa sababu amekuja na military coup na haja regularize hii kitu through a civilian institution ambayo imesema sasa wananchi wamekuchoose.
Institutions.
Kuna countries ukiangalia katika hii world map wamekuwa highly developed. Okay? Kwa sababu wako na
Benevolent dictatorship.
hata si benevolent, total autocracy.
Ah.
China is an autocracy, for instance. Ni one party state with na government, hata business yako inaenda chini. Ukikuja mahali kama hata Dubai, the United Arab Emirates, yote ni dictatorship.
Yeah.
Ukienda pahali kama hizi most Arab countries, you can look at the level of development.
Yeah.
Sasa the problem inakuwa autocracy inaweza leta development, but it's not equitable.
Yeah.
Unanipata? Roads ziko ndio, wealth lakini imekuwa concentrated kwa watu wachache.
Like, but Senator, wouldn't you say even also in democracies, like especially in Africa, it's also a reality that wealth is concentrated among a certain elite?
Not necessarily, kwa sababu democracy, what is democracy? Democracy ni ile system ya checks and balances. That whatever you want to do as somebody you have given the power, we have donated our power to you. Kama sisi wa Kenya tuna donate through our sovereignty to the president, to the MPs na au wengine wanakuwa elected.
Elected.
Hiyo power tumekupatia, tunasema kwamba we will go ahead and put checks and balances kuangalia what you have told us you're going to do is actually make sense.
Excesses.
The only challenge nayo is that mnaweza kuweka too many checks and balances mpaka unakuwa a debating nation, so nothing gets done, ama things takes too long to get done.
Checks and balances. Sabotage. Too long. Yeah.
This is a big challenge ya democracy. Sasa ndio unaonanga development ikuwe kwa democracy kwa wingi, but either side ambao you sit on, the best thing ni kwamba how can you have a country where development is equitable to everybody?
You know, one of the statements I like about democracy comes from Abraham Lincoln.
Yes.
And he said that a government of the people, by the people, for the people shall never be erased from the face of the earth.
By the people, for the people. Yes.
One of the things that highlight a government of the people, and especially a government for the people, is inclusivity. So Rais alikuwa ameangalia hii maneno ya gender, the parliament achieving the set gender balance. Aya akaona in his memorandum, parliament is struggling to achieve the two-thirds gender rule automatically.
Gender rule.
So akakam na solutions mbili, proposals mbili, I mean. Ya kwanza ilikuwa either to compute the gender rule after elections based on vile watu wamechaguana, na ya pili ilikuwa we just nominate the mathematical figure of women additionally to parliament. We incur the wage bill, but we get the right balance. And he, in his address, in that 4-point agenda, alisema for him, that's a worthy trade-off. For you, of the two, what do you think about it? And for you, of the two solutions, which one do you support?
I will always stand for democracy. That's an easy question.
Yeah.
Kwa sababu democracy is a rule by the people, for the people, and actually with them involved in it. It's just that we need to make sure kwamba democracy iko na checks and balances in itself. But hiyo story ya Prezo, when it came, I think about by that time bado tu kwa hii broad-based government. If you go to the archives, unapata mimi nilikuwa naipinga because it doesn't make sense.
Aje, hebu fafanua bro.
Unajua wakati huo ukiangalia mambo ya wage bill, you keep on nominating watu, you want to increase the number by nominating more people, yet constitution imeshakupatia framework ya kufanya affirmative action. Just do the affirmative action in a way kwamba it guarantees you what the constitution requires. And the best way to kuifanya sio kuongeza watu wage bill.
Yeah.
The best way kuifanya ni ku bring hygiene into our politics.
Hi.
Hygiene. Because our politics imekuwa so bad against women because of political parties zetu hazina tabia mzuri. Number one, political parties zetu, we have allowed our political parties to be about the one man show. Kama mi ndio niko popular na niko na political party, I can decide whatever happens in that political party. Unanipata? So most of the time hiyo choice It is made by the political party leader. Okay? Instead ya hiyo ingekuwa kwamba all that problem we sort it at the political party level. Kwa sababu tukisema, for instance, ODM, tuseme kwamba we will ring fence in every constituency, we will ring fence two. Unanipata? Two of our wards. Okay? For women. That hapa tunaacha wanawake ndio wachukue hizo wards mbili. I'm just giving you as an example, just an idea.
Yeah, okay. Yeah.
Then by the time, kwa sababu hiyo ni stronghold yetu, tukipatia mtu certificate hapo ya wamama, automatically watawin hiyo constituency. Unanipata vizuri?
Nakupata.
The hygiene start in the political party level, ili ikue hiyo hygiene inakuwa mainstream kwa political party. But political party zetu zimekuwa vehicles ya individuals ku benefit.
But the check and balance to that is in a free and fair election, ideally si wasa wanafaa wajichagulie mwenye wanataka.
In a free and fair election also, we have got what we call women representative.
So yeah.
Kwa katiba hajasema ni wanawake ama ni wanaume, si ndio?
Ni wanaume, yes. Yeah.
Where have you seen men vying for women representative?
Hatujaona, in fact kuna
Because there is what we call the spirit of the constitution and the latter.
yes, the latter, yes.
Unanipata? When the constitution was written, kuna hiyo spirit yake. We understand our problems as a people. So kama issue imekuwa mambo ya gender mainstreaming, then you must be deliberate about it.
Yes.
Unanipata? Mambo ya affirmative action haiwezi kuwa kitu na debate ati this an issue of free and fair. The first thing you do, unai create in your system and in your structures as a party.
Well, uh-huh. Yeah.
Imagine kama UDA na ODM in the last election, wote wangesema katika every constituency, okay, all wards in that constituency, we will make sure that a third of it we give it to women in our nominations, because they will then win. Alafu waende tena kwa constituency level, waseme sisi on these constituencies, we are not saying you should not vie as a man. We're just saying that as a party we will take Migori County, you just got 8 constituencies. 2 of those constituencies we will give nominations for because political parties inapatia mtu anataka certificate. So utasema Migori County iko na 8 constituencies.
Certificate.
We as a party, we have chosen that on 2 constituencies we are only going to give women certificates.
Women.
Are you getting me? By the way, ishafanyika because Homa Bay ukiangalia, Homa Bay ODM imekuwa deliberate to give women certificates.
Uh-huh. Yeah.
And you see the way they are very strong in terms of representing women and even the people in general.
Yes. Yeah.
So imagine if every constituency UDA ingefanya hivyo na ODM ingefanya hivyo, the two-third gender rule in the spirit of the constitution tungeachieve. But usipoanzia kwa political parties, there's nowhere you're going.
That. Senator, I love the idea.
Yes.
It's very bold.
Yes.
It's very innovative. But I still feel, chini ya maji, this being an elective seat.
Yes.
Mi tuseme, okay, mi ni mse wa Nyeri, yeah? There's been a moment where the political party that runs the affairs of the day wamepea msee mwenye a lady and probably she wasn't that strong on the ground. Case in point hata Juja by election ile yenye Koimburi alishindanga round, they gave it to a lady, Jubilee gave it to a lady, and people just at the ballot, they just undid it.
Yes. Yes. That one, that will happen. That one will happen. But you see, if you did this, right?
One will get in that one.
The results will be better than where we are right now.
Oh, sure, okay.
You must start from somewhere.
You must start from somewhere.
Yeah. And also, it's not just about giving women.
So sawa sawa. Yeah.
The truth is also, tukiangalia bro, the women we have even in parliament, most of them are also very competent.
Ni genje. Ni genje. Ni genje.
Unaona?
Yeah, ni genje.
Shida imekuwa kwamba we have got those competent ones ambao they present themselves, but because of the structural problems ambazo ziko kwa society, they don't end up getting the opportunity.
Yeah. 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 The opportunity, yeah.
So give the strong ones the opportunity. Wakikuwa defeated in a general election, you did your part.
Yeah.
But my thinking would be, ukijaribu hiyo kama political party, because you've got the power of nominating people who are going to be your flag bearers, my thinking is that you'll have a better result than where we are right now.
Yeah. Okay. Okay. So that's for the gender rule. I think
Because unajua kama ile president alikuwa anasema ati we just increase the numbers ya nominations.
because Rais anasema this thing is a mathematical calculation. Eh? Wakishachaguana kuna zile numbers fulani that like 47, zile with the women reps, they always go to women.
Yes.
So there's a 47 already. Based on the total seats of the thresh of the houses, there's a mathematical cutoff point.
Yes.
So yake ni let's just nominate more tufike cutoff point to achieve the constitutional cutoff.
It doesn't make sense.
That makes sense for you?
It doesn't make sense because the purpose of affirmative action is not that ukue kwa affirmative action in perpetuity.
Yeah. Lakini aleka sun.
The purpose of affirmative action is tumpatie mtu chance ili aende into the competitive process eventually. That's why even in our constitution, ukiangalia the women rep position iko na sunset clause.
Yeah. Iko na sunset clause, yeah.
Why is that?
Because we ideal their capacity.
So that we build their capacity to actually compete in a fair world.
And the president insisted on the sunset clause too.
Unanipata? Yeah, and that's why I think we get there faster by just allowing a fair playing ground, by basically doing what we call ring fencing, or some people even call it zoning.
Yeah. Ring fencing.
Kama saizi tuko Malava, unaona Malava ODM ilisema tuko broad based.
Yeah.
Kama UDA iko na candidate and the candidate who died was a UDA candidate,
Iende hivyo.
tumewachia UDA.
Tumewachia hiyo ndani. Okay.
Yeah,
Haya. Sawa sawa. So as you've said, you believe political parties have a bigger role to play in achieving gender parity at parliament.
exactly.
Sawa sawa. Tuingie agenda tu yenye rais alionelea inaweza saidia with our democratic experience. Rais alikuwa anasema, if you read that text, he has served as an MP when there was no CDF. He has also served as an MP when there was a CDF.
Yes.
And for him, in his personal experience, kukuwa na CDF is a really game changer. In fact, I remember one point wakicampaign, kuna pahali aliambia some aspirants, if you're given 600 million, I think, over a span of, I think, 5 years, na ushindwe pia uko na shida.
Yeah.
So kuna hii CDF, NGCDF, kuna Senate Oversight Fund, na kuna Women Affirmative Action Fund. The proposal on the table from the president is that we put them into the constitution as constitution as zikuwa zinatolewa from the national cake. What do you think about this? And number two, I want you to speak about the power of a legislator to handle local problems, such that, because the spirit of devolution is that local problems are dealt with at that level. Na wasa wanaweza sema, oh, kuna county, waende kwa governor. But I think you as a legislator, you're in a position to tell us, mbona ni muhimu senator akuwe na pesa yake kuhandle hizo mashida rather than wangoje kwenda kwa county.
Unajua hiyo shida inaletwa na ineffective governance, which is why sometimes nilikuwa nimependa sana maGen Z vile walitokelezea mambo ya governance. Nilisema ukiangalia my interviews wakati tulikuwa na hii Gen Z uprising, because mimi nilikuwa nimeenda maandamano 2023. I think we did bigger maandamano than even last year's maandamano. It's only that last year maandamano haikuwa na leader, so therefore it gets more attention. But maandamano yetu ya 2023 was about good governance, and then what about checks and balances in government, and then kulikuwa na mambo ya high cost of living. The reason why this is important, relevant to the question ambayo umeuliza, is that hiyo bad manners ya kupatia ma MPs pesa na kupatia watu wa legislation pesa inakuja kwa sababu national government haifanyi what is supposed to do, kwa sababu katiba ambayo sio mimi ndio niliandika, sisi ndio tuliandika. Sisi means us the people wrote the constitution.
We the people, yeah.
Tukasema tuko na three arms of government. Arm ya kwanza, tutakupatia power yetu kama legislature, uende utengeneze laws, but tumekunyima nguvu ya kuimplement those laws. Kuenforce those laws tunaenda kupatia the second arm, which is the judiciary.
Sio wewe. Judiciary, yeah.
Imake sure kwamba hizo laws zitakuwa followed.
Followed, yeah.
But then those laws are not being followed in vacuum. They are followed where development and resources must be given ili watu wapate services.
Done.
Hiyo service delivery tuna choose kupatia the executive.
The executive.
Na tuko na executive ngapi?
Mbele.
Mbili, national na county.
Na county.
Nyi tumewapatia nguvu ya kuimplement everything. Sasa hilo hawa tumewapatia mambo ya kuandika law, tumewapatia tena nguvu zaidi ya kuku oversight.
Kuko oversight.
Na pale penye unaenda vibaya, kwa sababu sitakuwa kwa hiyo table unaenda vibaya, hata ni represent kuku question. That's what we call representation.
Representation.
Shida zangu atakuletea kwambia sina maji, sina hii na hii na hii, enda ufanye.
Ndio ufanye.
Usipofanya ataku oversight.
Na ku oversight.
That's how our constitution is written. So the boldness ambayo we must have ni kwamba kazi ya MP, senator, MCA ni kazi ya kurepresent, oversight na kulegislate.
Ku oversight na ku legislate.
Unanipata?
Na ku get.
Kazi ya Orezo na executive wote ni Fanya ile wanafaa kufanya, kudeliver hizo services.
Service delivery.
Unanipata? Now, because since time immemorial after independence, we had executive ambayo ilikuwa na very bad manners. Haikukuwa kupatia development unless umeenda State House uwapigie magoti ndio anakupatia development.
Development.
Anakuambia wewe kwenyu hatutaleta maji kama MP kwa sababu unanipinga. Come and praise me, come and worship me, ndio nakupatia development. That's where the bad manners started. So that when the person who came with CDF, one of the MPs from Meru, alikuja na hiyo mambo ya CDF, aliona kwamba sisi tuna legislate, sisi tunaweka hii pesa kwa budget. Juu utafanya project kwetu, tunaenda kujiwekea pesa ya kuimplement things kwetu ili tusidepend kwa Orezo, ili tufanye project za kwetu, so that Orezo akitaka budget yake ipite, apitishe pia pesa yetu.
Kwa executive. Hapo. In.
Hapo ndo CDF ilitoka. Unanipata? One of the genius ya Raila Amolo Odinga na watu walifuatia hii constitution ambayo tuko nayo saa hii, kwa sababu hiyo ilikuwa constitution ya colonialists. Hii yetu ya 2010 walisema at that time ili budget ifanyike wakati ya kina Moi, hiyo budget ilikuwa inafanyikanga State House na Treasury. Unanipata? Ma MPs walikuwa wanapatiwa budget ambayo ishakuwa made, upitishe by law, hata haikuwa by kukubembeleza.
Pitisha.
Budget making process was a process ambayo ilikuwa inafanyika kwa Treasury.
Kwa treasury.
The new constitution ikasema mambo ya budget making must be done where? In Parliament.
Parliament.
Sasa hapo Parliament lazima mweke pesa ya barabara, mweke pesa ya kila kitu na kila kitu. Sasa kwa sababu hiyo nguvu imepatiwa Parliament, it defeats the idea ya kuchukua pesa tena una implement.
Wewe tu ukani implement.
That is the principle. Unanipata vizuri? Ndio maana baba alikuwa anasema CDF does not make sense in the current arrangement.
Arrangement.
Now that is my view as well, kwamba tuwache watu wabunge wafanye kazi yao, ma governors wafanye kazi yao, ma president na executive wao wafanye kazi yao.
Okay.
However, now kama kijana, mtu ambaye anajua the way Kenya is, this is what I believe in.
Is, huh? Yeah. Wajaminia yako, huh?
There is a position that I believe by virtue of law, alafu kuna kitu ambao mimi na believe in. Mimi kile kitu naamini kwa mambo ya CDF ni rahisi sana. Any money that has gone through the grassroots imekuwa ishaenda huko chini na inapata formula kuwa huko chini, isiwahi rudi juu.
Pesa yote imeenda huko. Isirudi. Na kuna makaunti zinarudishanga do by the way.
Unanipata? Kwanza hao ni wazimu. Unapatiwa do, Eddie amekutumia do, alafu unasikia ati haja absorb hiyo pesa na kuna mashida huko chini.
Na kwa hakuna barabara. Amerudisha treasury.
So CDF ilikuwa ishaenda huko chini, imekuwa devolved, it is working. Unanipata? Hata kama sio effective, unajua saa zingine kuna ma MP wengine wanapata hiyo pesa kwa madharau. Unapata mama ya mtu ameenda kuomba pesa ya education ni 3000 anapatiwa, school fee ni 60,000, na hiyo 3000 anataka kufuata one whole month. Those are the things that I have got problems with. Lakini hiyo pesa imeenda huko chini, ibaki huko chini.
Ibaki tu huko down. Sawa. Sasa Senator, acha nikuulize. Pia nataka tupige ile realistic angle kidogo, sawa? Iko msanii anaweza sema, Jo, sawa, mi najua kazi yangu kwa katiba ni ku oversight, ku legislate na
Represent.
ku represent. Lakini nikienda pale mashinani, wasa wakosi kuleta shida zao. Utakuja anasema mtu wangu anahitaji basari. Akuja anasema mtu wangu ni mgonjwa. Kwa msana anakuja anakuambia watu wetu ni wagonjwa wako hosi. Hiyo anasema ukikosa kutoa chums ama unakuja unaambiwa ile shule iko na leaking roof. Na wewe ndo MP, wewe ndo tulichagua. Msana anakuambia, yani inakuwa ni kama wameihold against you that usipofanya hivyo pale mbele jo inakukatikia pia.
Handouts. Hiyo ni changamoto ambayo iko kwa siasa. Na it's a separate issue because hata kama kuna CDF na kuna hiyo women NGAAF, tunaitanga hiyo ya women representative inaitwa NGAAF. Hata kama kuna hizo, bado tuko na culture ya handout.
Na pia zingine by the
Unanipata? Na mimi naona tu kama is one of the hardest thing ambayo ina break my heart kama kijana. And I'll tell you why. Unajua ukipatia mtu nguvu ya kuchunga pesa zako, unampatia nguvu ya kuchukua tax kwako, which is what we call inordinate. Ni nguvu kubwa sana, kwa sababu anachukua tax mingi kwako.
No.
Umempatia responsibility ya kutumia hiyo tax kukufanyia kazi, Alafu umeanza kuingia kwa culture ya handout. What will happen ni kwamba wakati anatafuta kazi kwako, lazima aende atafuta hiyo pesa pahali.
Lakini dipe nikuulize, pahali ya kuleta lazima irudi.
Unanipata? Hiyo pesa ataipata pahali, lakini akishakupatia, akiingia kwa gava lazima iru.
Yeah.
Sasa hawa watu wananunua biashara. I wish kwamba tutafika pahali as a country, and I think the young people can get us there, where we can literally get out to fight the culture of handout. Kwamba mimi hiyo pesa unanipatia kama handout, kama ni politician, either sitachukua ama nikichukua, it will not determine how I vote for you.
Lakini pia Eddy, nataka turudi pale grassroots kidogo tu, sawa?
Yes.
Tufikirie case labda kuna mama ataka basari. Yeye anajuanga basari ni kwa MP. All her life amesomesha watu hivyo. Sasa ameanza kuchagua governor, sawa? Tukinyang'anya MP hiyo CDF, MP akifikiwa na hiyo concern, aanze kumwambia enda kwa governor.
Hiyo ya women representative inaitwa NGAAF. Hata kama kuna hizo, bado tuko na culture ya handout.
Na pia zingine
Unanipata? Na mimi naona tu kama is one of the hardest thing ambao ina break my heart kama kijana. And I'll tell you why. Unajua ukipatia mtu nguvu ya kuchunga pesa zako, unampatia nguvu ya kuchukua tax kwako, which is what we call inordinate. Ni nguvu kubwa sana, kwa sababu anachukua tax mingi kwako. Umempatia responsibility ya kutumia hiyo tax kukufanyia kazi, alafu umeanza kuingia kwa culture ya handout. What will happen ni kwamba wakati anatafuta kazi kwako, lazima aende atafuta hiyo pesa pahali. Unanipata? Hiyo pesa ataipata pahali, lakini akishakupatia, akiingia kwa gava lazima iru. Sasa hawa watu wananunua biashara. I wish kwamba tutafika pahali as a country, and I think the young people can get us there, where we can literally get out to fight the culture of handout. Kwamba mimi hiyo pesa unanipatia kama handout, kama ni politician, either sitachukua ama nikichukua, it will not determine how I vote for you.
Lakini pia Eddy, nataka turudi pale grassroots kidogo tu, sawa?
Yes.
Tufikirie case labda kuna mama ataka basari. Yeye anajuanga basari ni kwa MP. All her life amesomesha watu hivyo. Sasa ameanza kuchagua governor, sawa? Tukinyang'anya MP hiyo CDF, MP akifikiwa na hiyo concern, aanze kumwambia enda kwa governor. Kuna
Unafaa kufollow stories zinafanywa kwa Senate. Kwa sababu Senate kwanza sisi hatu believe kwa mambo ya Senate oversight. Tulikataa hiyo mambo ya Senate oversight, hatudai hiyo mambo ya Senate oversight.
Amdai?
Ni kitu ma MPs ndo waliweka, kwa sababu unajua bills zote za mambo ya pesa zinaanzia wapi?
Ehe. Kwenu. Kwao.
Kwa National Assembly. In fact sisi hatuwezi originate bills za money bill.
Za kugawa do. Yeah.
Unanipata? Za kugawa do ni iko kwa, it's one of the things senators wanasema lazima tu amend constitution yetu ili senators pia wakuwe na nguvu ya kupanga pesa.
Kupanga pesa.
Unaona, kama unaona hiyo mambo ya finance bill. Finance bill ilikuwa mambo ya ma MPs. Unajua watu wengi hawakuwa wanajua, senators hawakuwa na anything to do with it, kwa sababu hatuna say kulingana na katiba.
Hao ndo walipata rath. Any say. Yeah.
Sasa hivi tunasema ma senators wanafaa kufanya nini? Ku control finance bill.
Finance.
Ma MPs waanzishe huko na ma senators wafanye nini?
Wamalizie.
Wamalizie. Alafu anything to do with budget ianze kwa National Assembly, lakini ma MPs walete nini? Senators. Another issue ni mambo ya IEBC. Hizi ma state major state institution kama IEBC, IG of police, tunasikia saa zingine wanakuwa confused, wanapiga piga watu. Hizo vitu mingi hizo zinafaa kuwa pia zinakuja kwa Senate.
Senate.
Sasa unafaa ku understand kwamba Senate haina jukumu hapo. Sasa what is happening is this. MPs ndio wanataka hiyo CDF ikuwe kwa katiba. Waliweka hiyo mambo ya oversight kama bait to senators.
Yeye mtu na ganji yenu.
Senators waka argue that sisi kama senators, you're already paying us as Kenyans to do three pieces of work.
Yeah.
Tufanye legislation, tufanye oversight, tufanye nini?
Tufanye representation pia.
Representation. Why are you paying us again for oversight?
Oh.
Doesn't make sense. So si hatutaki.
Amdai.
However, tunasema hii mambo ya CDF. Unajua CDF inafanya kazi mbili. Ya kwanza ni infrastructure. Unanipata? Lakini the big bulk of it imekuwa bursary. Tuko na bursary ya mjumbe, tuko na bursary ya governor, tuko na bursary saizi ya women rep.
Social safety nets. Ya MP, women rep,
Pia unaweza kuwa na bursary nyingine kimpango ya watu wa nini?
itabidi.
Hawa watu wetu wa jeshi, watoto wao, hata deputy president akona bursary kimpango. This is the argument ya senators and I believe in it.
Lakini sasa wanahitaji discretionary fund tu yao.
Na tunasema si tunasema hizi bursary zote ukiziconsolidate zote, they are enough to give us free primary school education, free secondary school education na free university education. Sasa mbona tusizi consolidate zote?
But yeah, nakupata sasa.
Unanipata? Alafu they don't need to go to an MP apatie mtu kwao.
Ah ah.
Ukitoka primo, bora umepita shule, enda seko, utafika huko pesa ishapatiwa na huko.
Enda. Capitation iko huko.
Ukitoka seko enda uni, ukifika uni do ishafika.
Pesa ishapeanwa. Shafika.
There is no reason why paro wako aende kwa kubeg kwa MP, because it's not right.
Oh, uhitaji kuona. Kubeg.
Inatoa dignity. So sisi hiyo ndio ideal situation. In fact, tunataka kuamend the constitution so that I think it's article 43 inasema kwamba we have got a right to health, education and everything. Hiyo right inafaa kuwa progressive free education.
What do you mean by that?
Progressive inamaanisha to make sure kwamba kutoka primo, secondary mpaka university inafaa kuwa free.
Primo mpaka uni. Free.
And how do we achieve that? Consolidate all these bursary funds, ziweke pamoja. Usipatie MP, usipatie rezo, usipatie governor ati anataka kupatia hizo pesa, weka ende shule.
Niliona CS Treasury amepush kitu kama hiyo doi endange chuo direct.
Alisikia kwa masenators, akaiba, kang'ara nayo.
Oh. Lakini sasa ameshai nayo mazee, hiyo ni genje. Ni genje, si jokes.
Lakini it makes sense.
Ina make total sense, total sense.
Because unapata hii mambo ya kupatia governor ama MP pia anapatia bursary. Number one, huwa anachoose watu ambao wamefanya nini?
Alafu pia ukweli, alafu pia tena unaona hizi machuo zina receive do.
Wamepiga kura.
Lazima pia waanze ku come clear na books zao. Napata chuo wako na assets mingi bado wanafika wapi?
Absolutely. Si umeona saizi hiyo mambo ya audit ya kitu inaitwa capitation imekuwa shida.
Yeah.
Why is that? Kwa sababu kuna pesa mingi zinatoka from different pockets, hauwezi trace.
Unapata chuo iko na majani.
MP leo amesema anataka kupatia shule ingine pesa ya kwenda kutengeneza choo, ingine pesa ya kutengeneza classroom.
Yeah, chuo.
How was a priority given? Ni committee ya CDF ambayo iko hapo hivyo, ambayo is not mainstream into the national agenda. Inafaa kuwa hizi vitu zote zikuwe consolidated, alafu ziende kwa shule direct.
Unity of mind and purpose.
Yeah.
Sawa sawa. Tukiendelea bado sasa tuendelee to the third agenda yenye rais alisema. Alisema kwa hiyo notice aliona 2010 constitution ili make very clear what should happen to the winners. They win, hiyo mambo yao imepangwa. But in a way iliacha a sense of confusion among those who will have to live with the will of the majority. Akasema in one way or another ime upset the balance of the democratic balance hapo. So yeye ana propose kukuwe na office of the opposition leader. Unaonaje hiyo rada?
We don't need it.
Kwa nini?
Unajua hii country kuna watu there are people who just arrived. Gen Alpha wamezaliwa leo, kuna ma Gen Z pia walizaliwa juzi, kuna ma Gen millennials ambao walikuwa wamezaliwa the other before that, kuna baby boomers.
Millennials the day before that. Boomers.
But the point is tuko na history ya country.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Hii country yetu history yake huwezi sema bila kuongea ukabila. Kwa sababu makabila ndogo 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 before independence ama before the white people came to our country, tulikuwa na shida. Sawa? Shida ilikuwa hizo tribes different different walikuwa na their own way of living.
Yeah.
Kulikuwa na pastoralist wanataka kuwa in their pastoralist lands.
Land, yeah.
Tukakuwa na watu tunaita farmers wanataka kuwa farming land.
Hard farmers. Long distance traders.
All that because of time, eh? So what happened baada ya wazungu kukuja, hizo modes of survival hazikuwahi kuwa na conflict mwingi. Unasikia Mkamba anatoka hapa Ukambani anaenda mpaka coast kufanya biashara na arudi na kuna mtu amemnyonga, amemnyang'anya vitu.
Hakuna.
People were coexisting despite the fact kwamba tulikuwa different ethnic groups. Coming to colonization, ikakuwa hivi. Mzungu akakuja, the first thing mzungu alifanya, alienda kwa
Areas.
green areas.
Highlands.
Unanipata? Hiyo green areas, there was a tribe there.
Yeah, nyang'anya shamba haraka.
Akanyang'anya shamba. Huyo tribe alinyang'anywa shamba, akapushiwa kwa tribe ya ule herder. Unanipata?
Yeah.
Akadisplace ule herder. Unanipata?
Hiyo rotation.
All those problems, sitaki kwenda into details.
Yeah.
You cannot ignore them when you are thinking about where our country should go.
For sure.
Unanipata? Because hiyo problem yote ndio inadefine hiyo shida unasema.
Lakini fikiria hivi, sema, eh?
Unaona? Ngoja tu. Post independent, si ndio? Tukakuwa na leaders ambao walikuwa wanafaa kusolve hizi issues.
Yeah.
I want you to get me right. They were supposed to solve these issues in a way that would be able to bring all these communities together.
Together.
Kwa sababu from independence mpaka saa hii, shida ambayo tumekuwa nayo kubwa ni greed ya leaders, and then sometimes they build some communities and some friends against others, despite the history ambayo nimekupatia. Shida zetu kama vijana saa hii ni gani? It's not what you are asking. Ni issue ya equality. Because you huwezi skip 60 years of marginalization post independence to some communities, unanipata? Alafu usolve problem ya saizi peke yake.
Na kuget kwenye unakam from.
Unanipata vizuri?
Nakupata from a historical angle, na kuona vile unakam.
Unanipata? Yes.
Lakini pia niko na swali hapa, eh? Nataka tuangalie just in the before the turn of the centuries.
Yes.
Nataka tuangalie opposition vile walikuwa wanakanga in the 90s. Ile time walikuwa wamekimbiza.
Ndio nataka kupatia answer. Na answer yangu ni rahisi sana.
Ah, twende basi. Ah, twende basi.
But first of all you must understand kwamba generation ya kina Kenyatta ilipigania independence.
Where we are coming from. Yeah.
Generation ya kina Baba Raila Amolo Odinga ikapigania against dictatorship.
Well, dictatorship, yeah.
Unanipata?
Yeah.
Generation ya kina Ruto ikawapata hapo, generation ya kina Martha Karua au wote wakafight for multipartyism and more freedom of speech ambayo tuko nayo saa hizi, and more importantly katiba kina baba wakaleta itupatie more perspective.
Perspective on freedom.
We as young people pia tunafaa kujiuliza fight yetu ni gani? Because hiyo fight ndio itaanza what the president is trying to answer. Unanipata? Because the president anajaribu kuanza hiyo fight by saying opposition, you should create a leader for opposition. Remember, hiyo time yote kulikuwa na leader of opposition, by the way, ambaye alikuwa anakaa kwa bunge.
Kulikuwa na kwa bunge.
Me, if you ask me as a young person, that's not the answer. Me, the answer ni equality. Sasa how does that equality inakuja kwa political system? This is what I will do. Kama ningekuwa na power ya kuchange constitution, niambie vijana. Baada ya election, kwanza nitasema kwamba election tukienda, we will be voting for political party, not for the individual.
Aje lakini sasa ID.
Sikia tu, kuna countries. Kama kuna party inaitwa UDA, kuna party inaitwa ODM. Tunaenda kwa election, tuna vote hiyo party ndio inachukua power.
Into power. KUK.
Unanipata?
Yeah.
Hiyo party ikishachukua power, hiyo party ikae peke yao huko, watupatie leader ambaye atakuwa president. Because ukipatia president so much power, anatumia kiujinga na kiufala na bila consideration ya hizi history, kwa sababu imekuwa place ya sikia tu bado unataka, don't interfere with my thought process.
But let me ask you. Oh, sawa. Sawa, sawa, sawa. Twende, twende.
What happens to ile party ambayo imelose hiyo presidency?
Yeah.
Automatically hiyo party ingine ndio inatoa deputy president wa hiyo serikali. I don't know if you're getting me.
Hakutakuwa na mkinzi. Hiyo si ni kama nusu mkate ingine tu.
Sio nusu mkate. It brings about what you call equity. Because our fight, hii sio fight ya kina ya wazee ambao wamepita. This is our fight as young people. Umeona vile hawa maGen Z wanajiorganize, wanaenda Embu ku raise money for
A social cause that they identify with.
a social cause. Mimi nimeona mtoto wetu ametoka Migori, nampigia simu, alikuwa anataka internship opportunity. Namuuliza, there is an internship opportunity ambayo imetokea pahali, nataka kwenda kufanya interview, uko wapi? Ananiambia mimi niko Embu. Unafanya nini Embu? Ananiambia mimi tulikuwa tumeenda Embu kwa sababu kuna huyu mama ako na shida ambayo tumeenda kumsaidia.
Kikaluma boss.
Yet ni Mjaka kutoka wapi?
Migori.
Migori. Unaona?
Yeah.
We must put that mentality into a political system.
Ukweli.
Kwamba if you choose one party kupatia preso na the runners up automatically gives you the deputy president, and then you arrange a balanced government, it will finish your issue ya winner takes it all.
Is there a place where this works?
Unanipata?
It has worked a number of places. Hata in South Africa, that is the system. You choose a party, you bring in, the party brings in the leader. But the biggest thing ambayo kitu itasaidia nayo ni kwamba automatically, unanipata, MPs na masenators, they will now form their own tribe, which you call now real parliament, because both sides of the house wako na watu kwa executive. MP sasa watafanya kazi yao ya kufanya nini? Ku oversight the executive.
Do you feel like parliament in its current state sahi would need to, labda wanahitaji nguvu kidogo on themselves to
Hawezi pata hiyo nguvu vile wanataka because the arrangement is wrong. We have got a parliament ambayo is still stuck on the British way of system.
Westminster?
We are not solving the present problem of today, ambayo problem of today ni economic equality ndio tunataka, because there is economic inequality. Kijana ametoka saizi chuo manze, anaenda internship kwa hii country. Tena hiyo internship anapata na nani? Na gava. Unaishi Nairobi, hiyo internship haijafanya metrics ya pesa yako ya kufika job, haijafanya mambo yako vile unavaa, hujafanya mambo yako ya health, because health now is also basic, na hujafanya mambo yako ya food, na rent bado iko hapa, si ndio?
Ukweli. Naishi. Very.
Hizo ni basics. Metrics ya kupata hizo zote, okay, is an equality process. Unanipata? Alafu sangine uko a lot of experience. Unaenda hapo for one year internship, ukitoka tu hivi umekuwa thrown out outside
The market, so uko kwa job market hivi.
the market, because unatoka huko kwa internship, ukishaenda hivyo ni hivyo umeenda.
Yeah, ujitafutie mbele.
Hakuna placement ya jobs. Yet kama unajua mtu, unapata job. In fact unapata job hata uendi through internship. Unanipata? This is a problem of economic inequality. Lazima tuiangalie hivyo, and so that the system we want ikuwe fit for purpose of dealing with that economic inequality.
Lakini sasa nikurudishe kwa ile suggestion yako ya tukuwe tunachagua machama, alafu ile chama imelose ikue itoe deputy.
Yes.
Acha nikuulize sasa.
Yes.
You know when I elect, nikielect MP ama ni elect msee fulani akwe flag, any president and a deputy vile sio elect, at least I have a face on who I will hold accountable.
Yes.
Sawa?
Yes.
At least msa anajua directly baada ya miaka 5 ye atakuja kudeal na raia. Tukichagua chama, aren't we, how do we hold number one a party accountable? Because you can't impeach a party. Number two, when the deputy of the government comes from the side that lost, wakati kuna differences in ideology, saka case in point kama Jaramogi and Jomo, don't we risk the risk of a government yani government to stall because
Yes. There is no risk kwa sababu kuna reality yetu. We might want to wish it away, but it's our reality. Our first reality ni kwamba mobilization of politically kwa hii country inafanyika tribally. Okay?
Okay.
So automatically the moment watu wameingia kwa gava through a face of the individual, it's a tribal face. And then all the tribal faces, na mi hii sio yangu ndio nimesema peke yangu. Ukiangalia 207 pengine maGen Z hawakuwa around, ama kama walikuwa, okay, walikuwa younger, okay, but millennials were there.
Tulikuwa bro. Wale watu wali
Watu walikufa kwa hii country on the basis of tribalism. That's actually how I also got my name.
Understood.
Unasikia Eddy Gicheru Oketch.
Pole sana.
I was adopted by a Kikuyu in the middle of staying in the streets. Unanipata?
Pole sana bro.
What happened during that time is still happening in our country today. Kwamba the face of the political leader is a tribal face. Ata choose tribal face ya ambayo kuna namba mingi ambayo inamfuata. Unanipata? The consequences immediately ni kwamba ukiingia tu gava hivi, public service yote ni hiyo tribe face.
Na sio ndo rais anasema, Na sio ndo rais anasema.
Ama let's say majority of it. Unanipata? Sasa sikia tu. Waki Commission imeandika hii kitu kwa ripoti yake that one of the biggest problems of the presidency is that if we don't demystify it, people believe kwamba mtu wetu akiingia kwa power tumefika. Unanipata? So hiyo you deal with it immediately by making sure kwamba side zote zitaingia kwa gava.
Baba.
What do you strengthen? The second thing ni executive will be executive, the judiciary will be judiciary, legislature will be legislature.
Judiciary
Sasa what do you then strengthen? Political parties.
parties.
They hold their people accountable in government.
And then the second thing I want to strengthen now is the parliament, To hold people accountable.
Parliament.
Because where we are right now, tuko stuck as a country. So long as somebody is from my tribe and then your president, unanipata?
But Eddie, Sawa, but in the spirit of the 2020 constitution, the genius of one of those of the constitution, me personally, one of the geniuses I think was that kitambo a party must have sponsored you for you to go and to get on the ballot.
Inakuwa ngumu kumcriticize. Yes. Has it changed?
Now you can run independent.
Yeah, you can run independent.
Yes.
Lakini ukirun independent, what happens?
See, Meru wali, okay, it's a whole thing, but kuna ma independent ushinda.
Yes.
You know, and it gives that juadi time ya campaign ukisikiza kuna wase uchezewa game nomination wanaambiwa usiworry, kuja independent. Tuko na wewe.
Sasa hapo ndio population iwe ina lose focus. Kwa sababu population does not now understand how laws are done. Ukikuja independent, uende kwa parliament independent. Kazi ya parliament inafanyika kwa committees. The same constitution na subsequent laws zimeandika vile committees zinakuwa formed.
Formed, yeah.
Committee inakuwa formed na majority and minority parties. So kuja kama independent, you are not entitled to a committee. All the work ya parliament, hiyo ingine unaona tukiongea hapo kwa hiyo nyumba, hiyo ni 10% of our work. Hiyo Kazi mingi tunafanya kama leo, mimi niko kwa committee kutoka asubuhi mpaka saa 8.
Mingi ni committee work.
Ungekuja kwa hiyo ofisi ungenipata niko kwa committee. Independent members hawana committee za kuingia. Sasa wewe ukimpatia hiyo, umpatia tu salo. Anaenda kule salary.
Ndio represent tu.
Hakuna kuna kurepresent.
Labda abongange
Unanipata? Na ni ngumu because me I've also run as an independent. Voice yake kusikika itakuwa tu kwa hiyo plenary. Lakini pali budget inakuwa made is a budget committee. Pali education is being made is an education committee, budget ya education. Kila kitu ni kwa committee. Ana opportunity.
Okay.
So hiyo ndio inakuwa ugumu ya independent candidates.
Sawa sawa. Tukimove on, si tunaweza bonga the whole day. Kuna hii the fourth suggestion rais alikuwa amesema executive oversight. Ma CS na ma CAS waweze kuitwa bunge, waulizwe maswali, wa update bunge, yani wakuja wajibu maswali. I think tumeona CS kadhaa bunge by now, but what do you think about that? Hiyo suggestion unaionaje?
I think that's okay kwa sababu tulikuwa nayo hata kwa ile system ya kitambo. System ya kitambo ilikuwa bunge Na pia ndio ukuwe CS.
Ndio ukuwe CS.
It's still okay, it enhances accountability. Hiyo nakubaliana na rais, na pia wakati huo the only problem is that it was unconstitutional kwa sababu tuko na parliamentary system na presidential system.
Presidential system.
So it was very difficult to implement it. Tumefanya through what we call standing orders. Lakini unajua sasa the biggest challenge with it, kwa sababu CS sio member of the house, sio parliamentarian, hauwezi mdebate.
You can only ask.
Anaweza kukupatia, unamuuliza tu swali na whatever answer amekupatia goes.
Lakini juzi tuliona
You cannot interrogate it. Unanipata?
Na Granada.
It is very difficult to interrogate.
Juzi, was that what was happening juzi kwa ile committee yenye tuliona Duale na Kibagendi wameleta?
Exactly. Kwa sababu yeye anakupatia answer na huwezi mdebate kwa sababu sio mtu wa hiyo nyumba. Hiyo ndio biggest challenge. Imagine ile wakati, by the way, hii nakwambia ukweli. There was no important session ya Kenyans tangu toka independence mpaka hii constitution change, like what we call ministerial question and answers time kwa parliament. Kwa ile previous constitution tulikuwa tunaenda kwa TV kungoja hiyo session tu, kwa sababu MPs wata debate Ma ministers.
Watatandikana.
Unasema umepeleka hiyo maji, niambie umeweka wapi? Na ilikuwa pesa ngapi? But hii whatever answer amekupatia you have to take it kwa sababu sio member of the house, you cannot debate them. Hiyo ndio shida pekee ambayo tuko nayo.
Hata globally, I think UK Parliament hubamba siku ya Prime Minister's question.
Exactly.
Hiyo siku anapeleka
Because he's a member of the house. So hawezi kukudanganya. You can interrogate, you can scrutinize. Okay?
Yeah.
You can ask further questions. Hii yetu siku hizi unaambiwa ask one substantive question and one supplementary question. Ukimaliza hivyo imeisha. Sasa hiyo ni question gani unafanya? Ni kama una sanitize hawa ma ministers.
Sasa kuna vile standing order inaweza kubalisha debate.
It's not possible. Kwa sababu what is standing orders? Standing orders ni kanuni za wale watu wamechaguliwa hapo.
wale Ndani.
Hiyo ni shida.
So yeah, yuko bound by the.
Jamaa kwanza jamaa wakisema wanakuja Senate ama National Assembly, wanajibamba, wanasema hapa ni holiday. Wacha tuende huku hivi tuonge kidogo kitu tunaweza sema, tuseme utoke.
Wow, hiyo ni
But it has got some small oversight.
ndani yake pia,
What we call enlightenment. Unajua nini inafanyika, lakini more than that,
Kenya inaendelea. So really the only time we kama mbunge unapatanga chance ya kugrill CS ni kwa nomination.
committee.
Kwa committee. So lazima mkuja sasa committee unamgrill vizuri.
Yes. Committee now ni vizuri sana. Because committee now we are doing our work, interrogating, we are going depth. But ima kuja kwa the house is still a challenge.
Okay.
But it's better than nothing.
Sasa Senator, umepewa one award hapa na mi ka kuna award kitu unaweza confirm hii award ni ya ukweli ni because of the kind of bills you've been passing.
Yes.
Umepitisha sheria inaitwa the Creative Economy Bill.
Yes.
Nataka imepass the house, imeassentiwa, I think should be
The Creative Economy Support Bill imeenda, imepita Senate, iko National Assembly.
Yeah.
Saa hii ikipita National Assembly itakuwa assented.
So nataka tupitie the key concepts hapo ndani. Unaongelelea kuhusu Creative Industry Guild. What's the function of the guild? Mbona umechoose to go for a guild rather than like a board or something like that? And because when do the vision behind this? Talk to us, ukifikiria kuhusu hiyo guild, what do you want it to achieve?
Number one, me have been privileged despite the fact kwamba nimetoka kwa humble background. I never like telling my story kwa sababu I feel sometimes it entices pity. Unajua watu wengine ukipea story yako wanakuona, "Oh, huruma manze, manze umetoka mbali manze." But I never want to stay there. Nilitoka from my village. Mama yangu alikufa tu 2020, 2003. That's when my mother died. And then from that I found myself in the streets, adopted by 7 families. Nikaenda Friends School Kamusinga, sikumaliza Friends School Kamusinga. Nilitoka huko form 2.
Wow.
Kwa sababu kulikuwa na shule nyingine inaitwa African Leadership Academy in South Africa that was starting, that only needed 96 students all over the continent. I was lucky to be among people ambao walikuwa selected kwenda kwa hiyo shule ile Chris Aemba wa Alliance alienda.
First drafted.
So I studied in South Africa, nimeona creative industry in South Africa. Then from there nikaenda US. Nikafanya my undergrad huko, nikafanya my postgrad pia US. Alafu nikaanza tech company ya kusaidia watu kupata credit. Fintech company in the US na hapa. Nimeona creative industry in the US. Unanipata?
Yeah, man.
Alafu nimeiona creative industry in Indonesia, Malaysia, nikaona tena UK.
So, yes.
There is one thing ambayo ina lack kwa country yetu. Number one is to acknowledge kwamba this is an industry.
Kweli.
Unanipata? Saizi wewe kama wewe ni mtu wa musician. That's why you see, remember I told you kwamba I don't want to think that when I say a comedian, then I'm undermining.
Kitu mbaya. Yeah.
Kama wewe ni comedian, musician, TikToker, content creator, all those kind of things.
Artistic tu. Painter.
Uende kwa mama yako saizi ama baba yako mwambie nataka kuwa musician.
Reggae.
Anasema tu yenyewe Mungu, hata kama hawezi kuambia, anaenda kwa bedroom anaanza kuomba.
Fam, nakwambia kila
I want my kid to be an engineer.
engineer, lawyer, astronaut, pilot.
I want my kid to be a lawyer. Sasa hiyo stereotypes against this creative industry ime limit the opportunity kwa creative industry because people don't see them as real potential for economic growth and wealth creation.
Yeah.
Hiyo ni the first problem.
Yeah.
The second problem, the government does not understand it. Na wanataka kuiregulate. Unanipata vizuri?
Hapo una inject. Eh?
Government zetu zote za Afrika I understand creative economy. Nataka kuambia, for example, wakati tunapigana mambo ya creative economy, I mean, na mambo ya finance bill last year, one of the contention was that ulikuwa unataka kutax watu kama ama content creators, akina Azziad, akina Nicki Big Fish, all those kind of people.
TikTok. There was some digital tax or something.
Wanataka kuwa tax when the truth is au royalties zao wanalipa wapi? Wanalipa Facebook, Meta, si ndio?
Meta huko.
Meta iko wapi? Ireland.
Ireland.
Unanipata? Where does Meta pay taxes?
Ireland.
Ireland. But they take money from these people in terms of what? Ili wafungue hizo ma-account, warun hizo ma-project zao in terms of dollars.
Dollars.
So the expense this creative industry people wana experience is very high.
Yeah, it's in reserve currency.
Unanipata? So kama unakuwa na hiyo industry, what is the first thing you do as a legislator ama as a government?
Incentivize it.
No, you require Meta to register in Kenya.
Huku ndani.
So that you don't target Azziad, you don't target Nicky Big Fish, you don't target Eric Omondi, you don't target akina na kuna wengine wanaitwa sijui Winnie Jenga, hao watoi uwa target, we target Meta ikupatie corporate tax yake, because otherwise unachukua pesa kwa hao watoi, lakini Meta yenyewe haikupatie any tax.
You target Meta. Target. Yeah. The value on Kweli hiyo.
Unanipata?
Yeah.
So understanding that entire creative industry, I want the creative industry to be a real industry. Now, how does it become a real industry? Inakuwa real industry if you make sure kwamba umepatia watu ma creatives to self-regulate. Sio government kuwa regulate. How will they self-regulate? Creative wata self-regulate kama wako na power ya kucreate industrial policies. Waseme mimi kama wataka royalties kwetu, our royalties will be taken through this system, and this is the money that you must pay an actress, you must pay a beauty pageant, you must pay anybody who's in the creative industry. Our royalties are these standards.
Standard negotiated contracts.
Unanipata? Na hizo standards we cannot go below them. Hata kama umetoka Europe, you want somebody like a cameraman hapa akusaidie whatever whatever, ama film making, the standard, the rates, this is the rate card in the industry.
Hebu nikuulize swali.
Ngoja tu dakika moja. That's the first thing about the standards.
Sasa kuja hapa kwanza.
Hata kama ni distribution, unaweka standards. Ikiwe mambo ya IP, contracts, standards.
Standard. Standard.
Unanipata? Then what happens kama kuna hizo standards? The government now adapts those standards as now government policies.
Game inapanda.
Saizi hakuna mambo ya industrial policy. So then creatives wamebaki kuwa freelance na hewa tu.
Freelance too.
So anybody who is powerful than them takes advantage of them. Penye ako na stronger voice ana negotiate. That's the essence of the bill, to make sure kwamba kuna an industry that works.
An industry that I like. One of the terminologies you keep insisting on is that it's for trade.
Yes.
For trade. Your bill iko very, very creative, very specific for trade.
Nilitoa, unajua saizi, unajua penye creative saizi wako youth, ministry ya youth.
Sisi namba.
Wewe uko 45 years old and you are very good creative. Wewe mambo yako enda huko kwa youth, huko kwa ministry ya youth. What some leaders think is a representative of Baba, sio mambo ya service. Baba cared about the country, aka care about serving the country.
Yeah.
On all the causes umesikia Baba alipigania, vile alikuwa anapigania hizo causes, he became a kingpin without knowing. He himself, he never used the word kingpin. He never used the word this Baba thing you people are calling him in the country. Mnipata? Because he was obsessed with the idea of serving his people.
Yeah.
Now, the problem with our leaders now is that those leaders admire that aspect of Baba of being kingpin, of having influence, but not the service.
Bila service.
People want the gratifying element ya Baba kuwa this larger than life person who everybody coalesces around. Wakitaka answer wanapata. People admire that. Watu wanataka kufikia penye Baba alifikia. But it took Baba 47 years to get there, because he started his politics as a toddler in politics in 1978 all the way to 1982 wakati wa coup.
Marathon. Wako.
Akaenda akashikwa, akawekwa kwa detention, akaenda exile, akarudi, akapigana multi-party, vied.
Mzee akaenda.
All that history is 47 years of being obsessed with service. So when you talk about replacing Baba, I don't know what you're talking about. Because I think what people must be obsessed with is serving our people.
47 years. Obsessed with his service. Serving our people.
Unanipata?
Yeah.
Mimi naona tulikuwa kwa nilienda India kuleta Baba. Tulikuwa hapo baada ya kuomba. I didn't say may his soul rest in peace, because I know Baba very well. But people were saying there, may his soul rest in peace. Tukakuja hapa hivi tukaenda hapo JKIA, may Baba soul rest in peace. Tukakuja tukaenda Kasarani, Baba soul rest in peace. All the sports mpaka Bondo. Boss, the spirit of Baba will not rest in peace, because there are things he still died wanted to see Kenya become. Ukisikia hii mambo ya even compromising to make sure tuko na hii broad-based government, okay, ambao some people vilified him for this. I was with Baba, by the way. This one now is the first time, this is the first interview ambao I've said this.
Tupe baba. Please
On 24th of June 2024, I was with Baba in Karen Blixen. Walai nakwambia, on my mother's grave. Baba was so disturbed on that day. There's an MP who joined him who used to be a former MP from Eldoret. I won't mention his name. I to join, Baba akaniambia niorder chakula, nikaorder kuku tukakaa na yeye. Alafu hiyo kuku ililetwa kitu saa 4 usiku. Because Gen Z had announced this thing about tomorrow, and Baba had a lot of intelligence, because the intelligence ya Baba haikuwa inatoka kwa gava. Intelligence ya Baba ilikuwa inatoka kwa watu kwa grassroots.
Grassroots.
He was so sure young people would get to Parliament.
Parliament.
And he was also sure that if they got in Parliament early enough, they were going to State House. Bro, I was with Baba na huyu former MP in Eldoret mpaka saa 6 usiku. Baba could not be able to eat. Alikuwa ananipatia simu, nipigie, pigia huyu jamaa, pigia huyu jamaa, pigia huyu jamaa. He was trying to negotiate with Gen Zs to see his perspectives about how we should handle all this crisis. The interesting story, and if you want to know that this story is true, call a gentleman called Mwenje, MP wa
David Mwenje.
inaitwa David Mwenje. No, si David Mwenje, Mark Mwenje.
Mwenje alienda.
Si ndio?
Mark Mwenje, yeah.
The MP wa Embakasi West. I called him, Baba akaniambia call Mwenje. Nikampigia, akakuja kitu saa 7 usiku. Tulikaa na Baba Karen Blixen mpaka 4 in the morning. Ile chakula nilimuordea, he did not eat. He was so disturbed about the possibility of losing the country. I personally followed Baba mpaka kaenda kwa nyumba. Unanipata? Na I did not sleep because he called me again at 5 in the morning. He told me how I should handle things when I go to Parliament. I told me what's going to happen in the country. To make that decision to go towards this broad-based government was not an easy decision for Baba, because Baba was obsessed about service.
Service, yeah.
I'm telling young people, who ever dream of replacing Baba, never think about yourself as a kingpin.
Yeah. Baba.
Never think about position of leadership. Think about a relationship with your people. Be obsessed about serving these people. Both Baba cared about the people in Kenya in ways that sometimes scare me. Sometimes I feel like I'm in a wrong profession because I can't even fit the shoe of how much he thought about this service thing.
Kenya.
It is serving the people of Kenya ambao itakuweka pale unafikia Baba anataka ukae. But unajua sasa hizi tumefika pahali wa politicians, because they know that young people are vulnerable, especially because of money.
Yeah.
They know young people don't have economic opportunities. Politicians are even willing to give handouts to young people to gain popularity.
Baba.
Baba will not do handouts to people. Na nakwambia bro, if there is somebody who I also know who was helping so many people, including in schooling, ndiyo Baba. Akona watu over 1,000 ambao alikuwa anasaidia na asemi. And by the way, this character is in the DNA of the family, because I also know Mama Ida. Akona watu kibao anasaidia kwenda shule na utaiona akitoa pesa hivi. Ni chini ya maji anapatia watu hii pesa.
Chini ya waba. Handle, Cheza.
Sasa anapiga hata masimu anaambia Eddy, kuna mtu mwingine ako uni, nimesikia ana pesa ya kuregister for exams, msaidie, saizi sina do.
Cheza ka
Unasaidia, alafu anataka umpatie hiyo record, anakuambia anataka ufuatilie mtoi mpaka afanye nini?
mteo.
In Migori alone, through your Mama Ida. Me, for the first time I'm telling you these things.
Thank you for up.
Na kulikuwa na bishop mwingine anaitwa Bishop Kangie. Through that network of doing things and not looking
Kutenda wema na kwenda zako.
for glory. 658 children
In Migori alone.
alone. 658 children.
Yaani shule mzima.
Na huyo bishop alikufa a few months ago. Wengine tunapeleka shule even by giving maize to those school. Tuko na mashamba tumefanya fanya mashamba zetu za mahindi, maharagwe. You take it to schools, kama hizi ma day schools, wanachukua, unasema huyu mtoto wa Mama Ida, huyu mtoto wa Bishop Kangie, huyu mtoto wa Eddy Oketch, wasaidie.
Mtoto asome.
I'm telling you true story without seeking for glory.
Yeah.
That is what that family has been doing. Unanipata?
Yeah.
And then wewe ukiona watu wanacheer Baba, eh? You think that if they're cheering him because he's a powerful person.
Nataka hiyo.
No, they're cheering him because the last 1 month he has been helping 100 kids without glory. Asemi, apatiani handout kwa political rallies. He doesn't mobilize people with money. He doesn't do those kind of things. So Hii mambo ya Luo Nyanza leadership, it will come to people who are actually dedicated to service to the people. And so is ODM leadership. It will not die. Some of us, Baba raised the flag of ODM. We believe in the responsibility and ideals of keeping that flag up. And we'll keep it up.
Final question on this theme, yeah? We're going through a country tuko ile season ya intergenerational transitions across very many sectors.
Yes. Yes.
Looking now, Baba ameenda, a lot of the people he partnered with back when he was in the trenches, they're getting old. Look at Governor Anyang' Nyong'o, I think he's doing his last term. A lot of leaders who, ukisema ni wase wa Baba, said Governor Orengo, very old, yeah? So how then does the youth of the Western Nyanza region step into this place and the generational handshake isikuwe ati ni, hey, shieni, shieni, ni seamless transition
We are a people with culture. You know, some people from Nyanza, from Western Kenya, and actually across the country, really, people are very well cultured.
across the country, yeah.
We come from communities with good culture. I said this and I'm saying it before. The transition is not going to be about leaders telling us now we have arrived here, take it and go. No, it won't happen like that, because that's not how practically these things happen. The transition is going to be being very clear in our minds as young people on what is our battle. There is a philosopher called Frantz Fanon.
Yeah, Algeria.
Alisema every generation has got a responsibility, yeah, of identifying its mission. It's the other generation's mission. And then thereafter, either you betray it or you live to it.
Or fulfill it.
You fulfill it. Unanipata? This is where young people have not been able to galvanize and being able to know that who is our enemy now? What are we fighting for now? Okay?
What do we stand for?
And for me, one of our biggest enemies is not in Kenya. One of our biggest enemies is the pace of development outside Kenya by other countries. A Frenchman today, a kid who is a Gen Z in France, consumes 80 times much electricity than a Gen Z in Kenya. You may know, but that's my enemy.
Fine, your steam out.
Unanipata? A kid in the US today consumes 150 times internet. Despite the fact that our Gen Z wako kwa internet, tena wanafanya. And when I say consume the internet, it's not about the fact the time you spend on the internet.
Yeah.
It's about how convenient access they have on the idea of internet, technology, innovation, and growth that can take their country far.
Bandwidth. AI and all that. I said, yeah. China added AI to their stuff.
150. Nyinyi ni charity case.
Vijana,
Watu wanafaa kusaidiwa. Ukiangalia budget za creative industry kwa hiyo ministry ni to support, to help, to do this.
Augmenting.
I want it to be a business case.
Okay.
So how do you make it a business case? Take it to the Ministry of Trade, where the interaction is not that creativity ni mambo ya affirmative action tuko tunaongea juu yake.
Service.
Hapana, ni mambo ya business.
Business, service and products. Yeah.
Unaona, because now you start allowing hata my investors ambao tunawaitanga venture capitalists to trust that there is industry, there is standards, so I can invest on these creatives wafanye biashara.
Yeah. Yeah. Venture capitalist, yeah. Yes. A system.
And that's why we are not creating a guild.
Kwa hiyo yeah.
We are creating a creative council, a creatives council.
Yeah.
Na hiyo council, we have to start from somewhere. It's not the perfect council, but now we are starting by making sure kwamba we can nominate all the guilds, mpaka art and craft, watu wa kuweave huko kwa village wako kwa hiyo board.
Yeah, ukweli. Oh yeah, kuja ndani, yeah. Ndani. Shika ndani. Unaona hii inakuanga one of our greatest exports.
Exactly.
Yeah.
Hii creative export, but how is it being exported without standards?
Hii hapa, yeah. Enyewe ukweli.
Bei ya hii kitu Nairobi ni still standard, hata na Masai Market is not the same.
Si standard now. Hata majuu.
We need to start putting those standards.
Kabisa.
And it should be the creatives who are putting those standards by themselves, not government. Juu gava haielewi hiyo industry. Gava inaelewa mambo ya kutengeneza barabara na kuweka security, get out of the road.
Sasa bill of quantities. Senator, kuna kitu ingine which is now I think pioneering. Actually niliona NCBA wamejaribu, I think it's actually from the bill. They're trying to bring it in where it is they're pioneering giving credit to creatives and then recovering it from royalties later. Unaonanga vile like Amero, you sign a deal on credit and then we'll recover it from your royalties.
Yes. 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 Yes.
So niliona wanachapa kitu fulani na Motif, the Motif is in the, but in your bill you talk about the creatives credit fund.
Yes.
Kuna credit fund fulani and it's very important.
Yes. Yes.
Ebu explain wase why it's important that a creative can access credit.
Hiyo unajua saizi your government actually has got a location for creatives. Iko kwa ministry. The question is, what are they using it for? Ukiangalia vote aid za hizo pesa, utasikia kwamba, oh, this year we have trained 20,000 creatives. Wewe unawajua? Musicians, sijui 5,000 musicians have been trained this year. Unawajua? So what I want is that hiyo pesa lazima itoke kwa ministry. Wapatie hiyo board ya creatives. Let the creatives themselves budget with that fund on where they need to invest on both upcoming, growing and successful artists. Let that decision be about artists themselves.
Wao ndo wanajua.
Wanajua hiyo fund, tunaita an incentive fund.
Yeah.
Hao ndo wanajua who do we identify to support? What is the system and framework that people access this fund with? Unajua government ikisema the system and accessing this fund is for you to apply for it. For what? Lakini kama ni creatives, they will put their own metrics that make sense to the creative industry.
Wanajua metrics to the creative industry.
Unanipata?
Yeah.
So that your credit makes sense to the industry. That's why I keep on using this word, ikue industry.
The industry. Equal industry.
By the way, the idea here is to make this industry professional also.
For sure.
Unaona hawa malawyers, unaona siku hizi wanatusumbua kwa hii country, ati lawyers, ukitaka mambo ya IEBC, Law Society must be there. Ukitaka kuweka panel sijui ya kufanya nini na nini na nini, Law Society wako hapo.
LSK.
Do you know that before 1992 they were not that powerful?
Human.
But the Law Society Act that created the Law Society of Kenya, ili wakuwe na standard zao, wakuwe na kitu wanaitanga rate card, all those things, is what has organized the lawyers so that on every table lawyers lazima wakae hapo.
Kenya. Iliwapea. The legal game. Kweli.
Saizi pia naona ma accountants through ICPAK washaanza kujipanga.
ICPAK. Wanajipanga. Yeah.
Creatives pia wasione hii kitu kama against them. Creatives wanafaa kusema sisi in the next 5-10 years there will be no IEBC without a creative representative hapo.
Ndani.
There will be no chama ama board ya chama ama whatever without a creative hapo. Anything that's being formed is a virtue of you being economically organized and being an industry that is respected, that is professional, and most importantly, that has got its own standards.
Hapo ndani. Alafu Senator, kuna kitu hapo umeweka yenye mi ilinibamba personally. You talk about a centralized creatives registry maintained by the CS.
Yes.
What's the importance of that?
The importance of this is opportunities. Unanipata? Mtu creative ako Mombasa ni different na creative ako Nairobi.
Nairobi wana serve different audience.
There are two problems here. Kuna problem ya growth kwa creatives na kuna problem ya development. BN's problem sio problem ya development, because amestruggle mtaani akatokelezea, akina Suda wamesha struggle mtaani wakatokelezea, wakajipata sasa hizi they just need to grow.
Amechomoka. Kuna profile. Grow, keep going.
The growth path for BN, the growth path for Suda, the growth path for Nviiri, the growth for these artists who have made their name back na Bahati au watu wote, their biggest problem ni capital.
Imetake long. Capital. Ile ya kwanza.
Unanipata? But because there's no capital, what we call venture capital ambayo inaweza wafanya wafikie kina Lil Wayne ama wafikie Jay-Z, what will happen is wataanza kupata charity token kidogo kidogo.
Gig.
Unanipata? Hizi ma token mtu anakupatia pesa kidogo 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 kidogo, so there is a limitation on what you can be able to do.
True.
For instance, you cannot take advantage of some, ile kitu wanasema ati kuna EPZ. Huwezi enda ongea hapo kwamba hii EPZ content, the content that will be produced from here, these are the rules that will guide this content. So there is one path of growth and then there's path of development. Hapo ndo sasa niko na shida sana, kwa sababu artist ako na talent kama yuko bado mdogo saa hii, does not even know where do I start from. Why? There is no a resource center for them to know that nikitaka kuwa the best in this kind of instrument, this is what I need.
For them, yeah. Na kwanza hapa naanzia hapo.
If I want to be the best in this kind of photography, this is what I need.
Hapo ndo naanzia.
And these are the pengine you
Lakini si gava hufungua ma digital hubs and all that ama
Si unajua wewe technically you are creative, si ndio? You should tell me.
Ah, mi ni creative, mi ni creative, mi ni content creator mbaya.
Yes, wewe ni creative, si ndio? Niambie gani umesha benefit from, because mimi sasa si wewe ndio creative, wewe niambie ziko mingi, na wewe ume benefit kwa gani?
Ni kujituma tu.
Ni kujituma.
Si,
Is your creativity kwa hizi streets ambao umebenefit nazo.
na hii team, man, hii team ni genje pia.
But sasa kama uko na watu wako ambao ni industry yenye ambao you are keeping accountable, you are electing yourselves, you are electing your leaders every 2 years or every 3 years, mmeelect au board yenyu yote, mna keep accountable. You can tell me the next day kwamba board ilifanya hii na hii, tick. Board haikufanya hii na hii, tunaichange.
Tunaichange. Hiyo ni ukweli, hiyo iko ndani. Alafu sasa kuna, I think personally what I feel is the best incentive kwa hii bill yako ya. Kuna hii inaitwa the tax relief and waiver powers.
Yes.
CS unasema kwa hiyo bill CS anaweza tax waive for corporates ama for creatives wenye wameinvest a certain amount into the gig. Please talk about that vizuri.
Unaona saizi ukianza any business kwa hii country, uko na up to 3 years without being able to pay taxes.
Up to 3 years.
Yes, you are allowed not to pay taxes. And then the third year tax inaanza kuingia.
Naanza kubackdate.
However, the psychology ambayo nilikwambia ya our country is that somebody like a TikToker is not a business.
Nani biz, bro?
You see, unanipata vizuri? Ni biz inafaa kuwa 3 years usimtax huyo mtu. A photographer is not a business.
Vile vijana wanakulia hiyo kitu.
Unanipata? A comedian, unless umefika standard za kina Churchill sasa, ambao is a whole real house, a powerhouse, which in a country, why should you have just one Churchill?
Haifai.
Okay, when in other countries ukienda kama US kuna David Chappelle, kuna Kevin Hart, kuna Aries Spears, kuna Will nani, wote these they are industries.
Stand up mics kila pahali. Yeah. Nani? Aries Spears. Hiyo mbogi yote. Druski siku hizi hadi yako area.
Unanipata? So what that needs to do, ina force gava ianze kuona every single thing creatives wanafanya ni business and they deserve just as much tax breaks as any other business.
Ni biz. As a business, yeah.
My biggest problem is that right now, both government and our parents don't see creatives as a business.
Business.
They see them as people who are looking for a second way of life after failing to be an engineer or after failing kuwa a lawyer ama after failing being a teacher. That's how we are being seen.
Just to add on that point, Senator, kuna hii series nilikuwa na watch. Unajua mimi napenda ball kiasi. So kuna hii team inaitwa Wrexham.
Yes. Yes.
Wrexham walibaiwa na Deadpool. Unajua msee aitwa Ryan Reynolds, Deadpool.
Yes.
Aliwabuy for £2 million. Jamaa ameinvest over $10 million, but now selling the story of vile wamecome up, wamechange.
Yes.
Now the club is valued at £150 million. Na it has a whole American, North American market. Na hasa bado hajafika hata championship.
Yeah.
Wako huko chini bado.
Bado wako chini.
Lakini storytelling yao imewafanya a global brand.
Yeah. Yes.
So they are able now to, like, ile biz sasa imejipa over times 10. So when you said storytelling is a business, for sure, I do agree it's a business.
Yes. Yeah. And the most important thing is that all creatives, we must start working on the industry, building them into brands.
Yeah.
Because if you don't build into brands, unaona hizi conversations zote ambao tuko ndani. Si unaenda TikTok, kuna kaka story hapo unafanya hivi. Imagine boss wa TikTok anaenda meeting gani? Anaenda meeting ya kudiscuss brand yake as TikTok being a global issue.
Ah, TikTok, yeah. Bra issue, yeah.
Watu wa Coca-Cola wakienda kwa meeting wana discuss nini?
Brand Coca-Cola.
Ni brand. Hata hiyo mambo ya unga ambayo tulienda hiyo UN General Assembly, people don't discuss politics, people discuss brands.
For real.
Unanipata? Deal is made on a brand. So how do we elevate our creatives waanze kubuild brands?
Brand. Yeah, for sure.
And that's the investment we must do. You will never achieve them, yeah, if you do not make them an industry.
Actually, ukiangalia hata Sauti Sol. For sure. Hata ukiangalia Sauti Sol, once they became Sol Generation, mambo ili change, man.
Yes. In a change, because it's a brand now.
It's a brand now.
Yes.
Sawa, Senator, kuna bill ingine jo pia ulipitisha inaitwa the Early Childhood Education Amendment.
Yes.
By the way, you have to explain mbona imeandikwa hapo chini this is not a monetary bill. Ama kitu kama hiyo.
It's important kwa nilikwambia any monetary bill ina involve pesa, lazima ianze National Assembly. Sasa kama hujasema hivyo, watu wa National Assembly wanaweza kuua bili yako.
Oh, wanaweza kulia mapema.
Wanasema hii iko na pesa, hiyo haifai kutoka kwenye constitutionally, ni article 109 ya constitution inasumbua sumbua, ndio maana.
Aha.
Lakini early childhood education, Bro, as you know,
Yeah.
saizi ECD iko kwa counties.
Counties.
Watu wa ECD ni walimu wamefanya nini? Wamesoma.
Umesoma.
Unanipata? Do you know hawana scheme of service?
Nadhani wako.
Do you know pesa wanalipwa is anything that the governor feels like?
Anything.
Anything.
Hakuna standard contracts across na Teacher Service Commission wako?
Hakuna standard contracts. Hawako hapo kwa sababu hao wako kwa ECD.
County.
TSC ina employ watu wa primary kupanda.
Kupanda.
Unanipata? Sasa unaenda kwa walimu wa wanafunzi watoto wetu hawana scheme of service. Unapata mtu ameenda mpaka amemaliza an equivalent of P1 teacher, but hakupata opportunity ya kwenda kufunza primo.
Funza primo.
Sasa yeye ameenda kufunza ECD, anapatiwa 7K, anapatiwa 5K, anapatiwa 10K.
ECD. Naenda wana deal na mtoi in the most formative stages.
It is so irregular. If you want to measure the strength of our country, ukitaka kujua country yetu inaenda wapi, you can only measure it in the way they are treating our children or women or the weaker members of the society kama the disabled.
Children. Children. Yes.
That's the only way you measure our country. You must measure it on the basis of how we treat our children. How we give our children foundation is very important.
Very important.
Environment wanasomea. Do you know that 80% of bad environment of learning are in ECDs than any other level? Better infrastructure ya watu hii kusomea inaanza kuwa better at primary school, ikienda wapi?
Ukipanda. Based on ya mfuko.
Hata sio mfuko, just the society does not believe ECD ni important.
ECD ni kitu. Lakini hiyo ndo everything like, ECD.
Unanipata? Unless wewe nyinyi ni watu wa majuu kidogo, Makaren, sasa unaenda kindergarten, hii kindergarten Montessori ndio unaanza kupata environment ya mtoi iko sawa.
Ah, bana. Montessori.
Boss, wacha nikwambie, mtoi akianza shule vibaya katika hii country, ati number 1 anaenda penye kuna dust, number 2 akuli shule, hakuna food ya kumfeed shule, number 3 huyo mode anafundisha ako na stress, amejam naye kila wakati.
Akichukia chuo. I feel love ya mode. Amejam.
There is something we call in psychology the mood of a human being. Hiyo mood ameanza nayo ndio atagrow nayo into the society, member of the society. Kama alikuwa anapigwa kwa shule, ako kwa dust kwa shule, ako akuli shule, ako frustrated, hiyo frustrations yote hata sasa umweke Alliance kama ako form 1, that foundation has got impact kwake.
Yeah.
So hii bill inataka kuchange that entire infrastructure, environment ya mtoi penye anasoma, do walimu wanalipwa wa ECD nasema kwamba haiwezi kuwa below minimum wage, but even more importantly hiyo bill ina argue inafaa kuwa na minimum wage yake kivyake 30,000 and above.
Kivyake tu standard.
Unanipata? Hiyo inafaa kuwa na yake kivyake. Alafu wanafaa kuwa na terms of service ya shule na scheme ya service. They can unionize. Vile unaona watu wa KUPPET wako na union, watu wa KNUT wako na union, they must also have those unions.
Yeah. The union yao, yeah.
They must have proper understanding of when they get promoted.
Yes. Yeah.
They cannot just work ati mtu wa ECD yeye atafanya tu level moja mpaka ile siku Yesu atakuja amchukue.
Yeah. Level moja. Haifai. Morali itakufa.
Hapana, morali inakufa. They must have a proper career development. And then the environment ya mtoi lazima ikue aji. Hiyo ndio bill nataka.
Hiyo ni very critical problem hapo lazima tuseme.
Hiyo pia ishapita, iko National Assembly.
Unajua,
I hope wataipitisha National Assembly.
hata mi naomba yapite because kuna priest ashainiambia, "Give me a child until they are the age of 7, I'll give you back a whole human being."
Exactly.
Sawa sawa. Now let's go into the Luo Nyanza area sasa. Senator, first of all, condolences.
Thank you, thank you.
Condolences. Second of all, I want to say on behalf of a grateful nation na maGen Z wengi who couldn't attend, thank you so much. Wewe ndio uliombea baba wakati alifika.
Thank you.
So asante sana for that.
Thank you.
Now, are we now that unajua wanasemanga mti ukianguka wana wa ndege wanafanya wanayumba.
Anayumba.
Is there a vacuum or it's a time for quiet reorganization pale Luo Nyanza?
Unajua hii question kwenye inatoka? Hii question ya Baba's replacement in Luo Nyanza and also particularly in ODM and maybe even in the psyche of the nation, it comes from a selfish perspective.
Please speak.
What I think as a young person who Baba has also mentored, by the way, me, I came into politics right from the university.
Yeah.
First of all, tulipigana na baba mpaka tukazoeana kwa by election. And alikuja akaambia watu story vile hiyo kitu ilianza, kwa sababu baba mimi nimeanza na baba when I was in high school.
Kamusinga?
No, South Africa.
After Kamusinga. South Africa, okay. Ogopi. Hii TZ wanachaguana na maandamano, wameanza maandamano after uchaguzi. Unaonaje huko basi? Kumeendaje?
TZ is a problem because we have got a system that ni kama tu KANU. Unajua hiyo CCM ni kama KANU sahi. Unajua KANU, hii ndio KANU yao since independence. Hii ndio chama they have known. And they have not been used to the idea of running beyond outside that chama.
Outside it.
Remember, Magufuli reset the country by having all the members of the one party take.
But yeah.
It's not practical.
Yeah.
So basically, you have got a country where you have locked out the opposition and you're forcing people with an election that is not there. It's not an election. So it's going to be a problem, but the problem is that there are stronger institutions in Kenya
Than in Tanzania.
than in Tanzania. They have not built their stronger institutions. There's still stronger personalities in parties. So because of the stronger institutions that we have, including the public institution in Kenya is very strong. We are more resilient to some of these shocks, meaning that we can agitate, we can be extreme in terms of our response to government, but we cannot break.
Shocks, yeah.
Hii yao ilikuwa ni kama
Do or die, man.
wala sio do and die. Hii wameanza tu hivi na ilikuwa kama balloon, washa burst.
Bye, man.
Because sisi hata tu kuanzia airport. Hao washafika kwa airport jameni.
Ashaanza, man, nasikia hata border imefungwa bana.
Because there's weak institutions of the psychological institution, the public institution, the DNA of the country is not democratic enough to understand that democratic processes you can push and push and push. But because it's our region, any instability in the region is not good.
Tutawasaidia.
So for the first time, Suluhu has become tatizo. And as Suluhu has become tatizo, I think that they will be humble enough ili wakuwe majirani wema, sisi pia tuwasaidie. And it's their choice.
Tuwasaidie rawe. Yes.
Just like the spirit of Raila Amolo Odinga in our country, whatever you cannot change or you don't want to change, you're basically choosing it. So if they don't want to change their country and understand what we're trying to do in our country, they are choosing it, and we'll wish them well. But if also they choose that we will help them change in one way or another, including learning from our YouTube, what we used to do in our maandamanos, right?
Yeah. Na content hiyo yote.
Not going through adverse solutions.
Yeah.
Always, always, and this one Baba Raila Amolo Odinga taught us, you only have one country. And if you lose that country, nowhere else will go.
Kuna ingine.
Imagine if Gen Zs in Kenya had lost our country and then went to Tanzania. Today, they will not have a country to come back to. So by all means possible, I hope this will lead to a peaceful and a more progressive thinking, because at any given time, peace and stability is such a big value
Important. Yeah.
that you never want to lose.
You know, one time the head of the Danish Refugee Council told me he's never seen a refugee who went back home in 1 year.
It's not possible. No, if the moment you slide into a refugee situation, you will die countryless and stateless. That I can guarantee you. Because me, I've seen countries and countries, even my friends who went through the forest and they had to eat the weaker one among themselves. There was no food. They left Congo, DRC.
Inabidi mnakulana.
They were coming all the way to Kyangwali refugee camp in western Uganda, in Hoima district.
Western Uganda.
In that forest, there's no food. So the weakest among yourselves is the one you are eating. And then you grow and have children that are refugees. You never go back home. Don't underestimate the peace we have here. By all means possible, we must register as young people, go vote, and entrench the culture of changing leadership through voting without compromising our dignity as a people.
But the ballot. Sawa sawa. There's a quick fire, quick fire. Lazima tutoke tu.
This consume more constructive knowledge 70 times more than us. So my worry is this.
And even
Mtoto wangu kama Gen Z ama millennial ata compete na Gen Alpha wa China kivipi?
hata nikuongezee stress ingine moja ya.
A child in France football system plays roughly 67 more hours of football per week than a child in the African football system.
Yes. In the African continent, and you want to compete.
Per week.
So we must identify our enemy, and we must identify the mission for which we want to fight for. And then we don't need to fight the older leaders. We just need to do our job in making sure that we want to compete at a global stage and have what Baba used to call an engagement of minds.
Part.
He used to call it dialogue, he used to call it enclave. Unajua, me, I've seen this, even with my father.
Yeah.
After my mother died, even in our own family, my elder siblings and stuff, whenever I want to do something that is genius or that looks like genius, just something different, they accept it. Not because I'm in a position of leadership, but then that's also how I ended up being a senator.
In a position of leadership, yeah.
Because before that, when I was doing just something small that looked creative, different, exotic, that is not the normal fight they are fighting here, they say, wait a minute, there's something you're trying to do here that could take us far.
Unique, yeah.
It's not a fight. There is no fight between young and old, because being a young person is transient.
Very transient.
Are you getting me? If you're born a Gen Z, by the time we're going to 2032 elections, definitely you'll be above 37 years old.
You won't die.
You're no longer young.
Youth, yeah.
If you don't have the basics of assets, of pension, of all these kind of things, you go to a midlife crisis. So we should not fight ourselves on the basis of age. Age is not a qualification for anything.
Yeah.
What is a qualification for anything is what is it a common problem that affects all of us that you want to solve. And that is why young people, and when they say they want to solve a problem of tribalism, I cheered them up. I said, this one is one problem that we must solve in our time. When they said bad governance, I was like, this one is a good problem that we must solve together. But I'm telling you, there's more. Economic inequality and the pace of change outside the Kenyan borders. We must fight those.
Senator, that's your camera. Speak to the nation. Final words. Hii ni yako. Final words.
So final words. So I think I've said all the words, right? But my final word is really that as young people, younger people find ourselves in the leadership space, we have got more challenges. We have got more to do. And the world will only measure us at our own estimate.
Wow.
If we just choose our estimate, penye umejiweka hapo ndio the world will measure you at. If you choose that your estimate is 10%, the world will also just meet you at that 10%. If you choose that is 90%, the world will meet you there. Okay?
Yeah.
So if you have to give our best to our country, let's choose the best estimate that can take us far.
Wow. I join in with Senator Eddy hapo na niseme an old quote my mom used to tell me when I was growing up. Denzel, whether you think you can or you cannot, you're right. And on that note, I'd like to remind you the words of our national anthem, something that Baba Raila Amolo Odinga used to espouse in his whole demeanor, that the glory of Kenya, the heritage of splendor, firm, firm, may we stand to defend. And always remember this, that the eternal price of freedom is called vigilance. Thank you.